Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya mahojiano. Kama nilivyokuarifu awali, hapa studioni tuko naye seneta wa kuteuliwa, Seneta Paul Njoroge ambaye anataka kuwa gavana wa kaunti ya Nakuru. Asante sana kwa kuungana nasi. Tulikuwa tumekuuliza mtazamaji, je, Seneta Paul Njoroge anatosha kuwa gavana wa Nakuru?
Asante.
Je, Seneta Paul Njoroge anatosha kuwa gavana wa Nakuru? Nitasoma jumbe hizo katika muda usiokuwa mrefu. Wacha nisomee moja ya Nixon Ngetich. Nixon Ngetich anasema sisemi anatosha wala sisemi hatoshi, sera zake ndizo zitamuelekeza kwenye kiti ama kwake nyumbani. Seneta, hebu tueleze ni kwa nini unataka kuwa gavana wa Nakuru?
Asante sana kwa hilo swala, kwa sababu kitu cha kwanza ieleweke vizuri kwamba niko katika uongozi katika kama seneta ambaye ameteuliwa, ambapo niliteuliwa na rais mwaka 2013, na changamoto ambaye nimekuwa nayo kutoka nilipoteuliwa. Kwanza kuteuliwa kwangu kulikuwa ili kuweza kuwakilisha walemavu katika seneti. Nakumbuka ya kwamba hili ni jukumu ambalo lilikuwa liambatane na fedha za kuweza kuzunguka kaunti zote 47. Lakini kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwako, kwanza kukuta wanasiasa ama maseneta wengine ambao hawakufikiria ya kwamba wangekutana na mtu kama mimi katika seneti, haswa kuja kuwakilisha walemavu, imekuwa ni changamoto kwa sababu kupitishwa kwa zile pesa kutoka hata kwa National Assembly ili tuweze kuwa na pesa za kuwa tunazunguka kuweza kuenda kuangalia na kusaidia walemavu. Hatujapata hata ndururu kutoka tulipoingia, kwa sababu tuko wawili, mimi na mwenzangu ambaye aliteuliwa kutoka upande wa ODM. Na hilo limekuwa changamoto sana. Lakini licha ya hiyo, mimi mwenyewe ni mkaaji wa Nakuru County, na ikumbukwe ya kwamba nina haki pia ya kuangalia maendeleo vile yanavyoendelea kule Nakuru County, na pia nina haki ya kuweza kugombania kiti chochote cha kisiasa, kama vile nimejitia ulingoni wa kuweza kupambana na kuweza kupigania hiki kiti cha ugavana.
Hebu
Shida ambazo nimekumbana nazo katika kule kaunti ya Nakuru, kama vile utajua vizuri sana, sehemu yetu ya Naivasha ni sehemu ambayo imekuwa na uhaba wa maji sana, na haswa hata maji ambayo yanapatikana kule, ukiniangalia vizuri katika meno yangu utaona iko na rangi ya brown. Ni maji ambaye yamekuwa yakiharibu watu meno sana, na hata sio meno tu, hata mifupa yenyewe, kwa sababu ile chlorine ambayo iko katika ile maji ni ya juu zaidi kuliko sehemu zingine zozote.
Naam.
Na hilo ni jambo ambalo limekuwa likinikera sana, kwa sababu viongozi ambao wamekuwako na haswa katika kaunti wamekuwa hawazingatii hata kidogo hilo jambo la kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Naivasha wamepata maji ya kutosha ama maji ambayo ni masafi kutoka Aberdare Ranges kule.
Naam.
Na pia ukiangalia sehemu za Kuresoi, utaenda Kuresoi South, ingia kule nimetembea kule mimi mwenyewe, nimeona shule kule ziko na shida sana, ziko hali duni sana. Na nikiangalia viongozi ambao wako katika county ambaye wale ambao wanaongoza county government wamekuwa sio swala ambalo wanawekea maanani.
Naam, mbali na suala hilo, kuna wengi ambao wanazua swala la hasira. Wewe ni mtu wa hasira, seneta?
La, mimi sio mtu wa hasira. Mimi ni mtu ambaye kiasi one nakuanga na furaha sana. Ila nayo unajua, ukinichokoza pia unajua ni lazima, kuna kitu inaitwa emotions, ni lazima. So, mimi ni binadamu kama wale binadamu wengine, sina hasira yoyote wakati ambapo hakuna maneno, lakini ikizingatiwa ya kwamba najua mara nyingine inaweza kuwa hilo swali limetokana na Janga ambalo lilitokea kule Naivasha wakati mmoja katika petroli station ambaye nilikuwa nayo, ambaye nilikuwa naiendelesha kama mwanabiashara kule. Na itakumbukwa vizuri, unajua watu hawakuelewa kabisa nini ilitokea mpaka nikafika kile kiwango.
Hebu tueleze nini ambacho kinakufanya wewe kama kiongozi unamtolea mtu bunduki na unamfiatulia risasi?
Kwanza nitataka kurekebisha hapo. Sikumtolea mtu bunduki.
Lakini tuliona picha ambayo ilionyesha ukipiga mtu.
Ndio ile picha, nafikiria hamkuangalia vizuri bunduki ilifanya kazi gani. Unajua risasi ni kitu kidogo sana.
Lakini kulikuwa na sauti na tuliona ukifyatua hiyo risasi.
Sikatai, nilitoa bunduki na nikaweza kufyatua. Lakini ni baada ya kuwa kwenye hatari.
Ulikuwa katika hatari gani?
Kumbuka yule jamaa ambaye ndio managing director wa Vivo Energy alikuwa amekodi majangili ama wahuni zaidi ya 100. Na ukiangalia katika zile kanda utaona wale majangili kuna wakati ambapo walianza kurusha mawe wakielekeza mawe kule niko. Na vile unaona mimi mwenyewe natembea na hii mikwaju, singeweza kukimbia na kutorokea wale wahuni ambao walikuwa asha kwa kodi ili kuja kutuattack sisi wenyewe katika pale kazini.
Lakini katika picha hiyo nikikumbuka vizuri niliona kulikuwa na wafanyikazi wa Vivo. Sidhani katika picha hizo ambazo tuliona watu wengi ambao walikuwa wanakuja kukudhuru kwa njia yoyote.
Nafikiria ni itabidi vile nitakueleza ndivyo utaamini, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa kwenye shida. Wenye kuchukua kanda labda hawakuonyesha zile kanda ambazo zilikuwa zinahusu wale watu ambao wenyewe walikuwa wanatupa mawe wakielekeza kule niko. Kumbuka ukiangalia vizuri utaona yule mtu ambaye anaitwa Igathe ama Polycarp, uliona alikuwa anaita watu. Ukiangalia hiyo sio kuita watu wa Vivo. Watu wa Vivo already walikuwa kando. Wale watu walikuwa nakaribisha waje watu watak ni watu wa majangili ambao walikuwa wamekodi.
Lakini vile Polycarp hayuko hapa kujitetea, pia tutasema pia yako ni madai. Lakini kama ulivyosema, umesema wewe ni binadamu na kuna zile emotions ambazo huwa zinatokea. Githua Wakoine anasema la, hutoshi kuwa gavana wa Nakuru. Anasema ukiona kiongozi anatolea mtu bunduki hajakomaa. Hivi sasa unaweza kusema unaweza kudhibiti hisia zako?
Nataka kurudia tena. Unajua pia nanyi pia waandishi wa habari nafikiria mlipeana habari ambaye haikuwa sahihi. Na kubali tu niwakosoe kidogo. Lile ni jambo ambalo lilifanyika makosa sana, kwa sababu waandishi wa habari walipokuwa wanatoa report ambayo ilitokea, walionyeshana ya kwamba ni kama nilikuwa natolea Igathe bunduki. Igathe alikuwa amesimama pahali ulipo sasa wewe. Na kama ningetoa bunduki nikimuelekeza ukiwa pahali upo, yeye mwenyewe ningemuua. Kwa hivyo ni kuonyeshana ya kwamba ile distance Igathe alikuwa ilikuwa karibu sana. Kama ni mtu ningekuwa na haja ya kumaliza, ningemumaliza, lakini bunduki risasi nilipiga kwenye hewa. Na hiyo ndio ilifanya haikuguza mtu. Kwa sababu nilikuwa nataka kutorosha wale ambao walikuwa wanatupa mawe wakielekeza upande wetu.
Naam. Kuna mmoja hapa, Sara kutoka Nakuru anasema Seneta Njoroge ni kiongozi anayechukia ufisadi, anatosha sasa wakati ambapo ufisadi umekumba Nakuru. Anthony Mutua anasema mimi siwezi kumwambia anagombea ugavana, labda angegombea kiti cha Senate, hiyo niko sure anaweza pata. Kwa nini hutaki kugombea kiti cha chini? Kwa nini unataka kuwania ugavana wa Nakuru?
Unajua ni kwa sababu mimi mwenyewe nimefikiria na nikaona kweli ninaweza kiti cha ugavana, kwa sababu kama vile nimesema na vile umesikia mmoja pale vile amesema, mimi ni mmoja wale ambao wanachukia ufisadi sana. Na pia yale maendeleo ambaye yanatakiwa kuwa yameletwa katika Nakuru County imekuwa hatuyaoni. Na kwa hivyo yale ndio ambayo ninakimbizana nayo kuhakikisha ya kwamba tumeweza kulete maendeleo katika Nakuru na kuhakikisha ya kwamba vijana ambao wengi hawako kazi, zile kazi ambazo zinatolewa na serikali na especially upande wa tenders, ikizingatiwa ya kwamba kuna vijana wa mama na pia walemavu ambao wanatengewa kazi za kiserikali.
Na hawapati zile kazi kwa wakati huu.
Naam.
Hilo ndilo jambo kabisa ambalo kwanza limenitia ile tamaa ya kuweza kuja na ili kuweza kushirikiana na wale viongozi wengine ili tuweze kusaidia vijana, wamama na pia walemavu katika shughuli ya kujenga Nakuru County.
Naam, hili swala la ile jambo ambalo lilitokea mwezi Februari ni swala ambalo hatuwezi kuliepuka, manake Mayo kutoka Eldoret anasema kuwa hutapata nafasi ya ugavana kwa sababu ya jambo hilo. Peter Rotich anasema kutoka Sirikwa Molo anasema hawezi kukupigia kura manake anahisi kuwa unaegemea upande mmoja wa kabila. Unaweza kubali kauli hiyo?
Hilo ni jambo ambalo si la kweli, kwa sababu kutoka wakati nilipofikiria kuweza kuwania kiti cha ugavana, kumbuka mimi mwenyewe binafsi ndio nimeweza kupatia nafasi mtu wa kabila ingine, kinyume na vile imekuwa pale awali, kuweza kuwa kama mdogo wangu ambaye ni ametoka jamii ya Wakisii, licha ya vile au wengine wamekuwa wakichukua labda kutoka kabila la Wakalenjin. Na sio kusema ya kwamba sipendi Wakalenjin, ni vile tulikubaliana na Wakalenjin tuweze kukubali kuhusisha pia makabila yale mengine katika shughuli za ujenzi wa Nakuru.
Naam.
Otherwise, kwa uhakika sijawahi kuwa na rekodi yoyote ya kuonyeshana ya kwamba mimi mwenyewe niko na ukabila.
Naam, tukimalizia, kuna wakati ambapo ulisimama na hukupata nafasi. Ni nini ambacho kinakufanya hivi sasa uhisi kuwa ukisimama ama ukiwania wadhifa huu wa ugavana Nakuru utaweza kupata kura nyingi zaidi na kumuondoa Kinuthia Mbugua?
Kwanza sijawahi kusimama nikakosa nafasi. Kwa sababu kukumbuka, kutoka tuanze huu msimu wa ugatuzi ama serikali za ugatuzi, nimeteuliwa na rais mwaka wa 2013. Kwa hivyo sijawahi kusimama nikakosa kiti katika Nakuru County. Hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza, na ninatarajia kwa sababu umekuwa ukisikia pale awali nikisema mwaka 2022 Mungu akitujalia, nitakuwa naibu wa rais wa mmoja wa wale ambao watakuwa wanagombea kiti wakati ule. Na kwa hivyo ninatarajia wakati huu, muda huu ambao ninataka kutoka mwaka huu kuendelea mpaka mwaka 2022 ni kutaka kudhibitisha ya kwamba serikali za kaunti zinaweza kuwa na viongozi ambao wanaweza kuongoza vizuri kinyume na vile ilivyo, kwa sababu ukiingia kama Nakuru utakuta barabara zetu ziko katika hali duni sana. Ukiingia katika masoko unakuta hatuna soko za kuweza kuuzia mali kama vile wakulima wakishavuna mali yao. Kama vile utakumbuka nimekuwa nikiteta wakati mwingi kama ile sehemu ya Maraigushu ambayo imekosa soko kwa miaka mingi na kufanya hata wananchi kule kuwa maskini zaidi.
Naam.
Kwa hivyo nikitembea hata zile sehemu za Maela utaona ni aibu sana kuona zile pesa ambazo tumepeleka katika kaunti, kwa sababu tumeomba pesa wa maseneta na kuzipeleka katika kaunti ya Nakuru, bilioni ambazo zinachezea karibu 34. Na ukiangalia barabara za kina Maera, uangalie barabara za Moro, uangalie barabara za kina Kuresoi, ni jambo la kusikitisha sana.
Naam.
Hata kama tunajaribu kufuatilia zile pesa kwa sababu ya kutumua vibaya, lakini itaeleweka vizuri ya kwamba ni lazima na nitajaribu kuomba wakaaji wa Nakuru waweze kuchagua viongozi, haswa sio hii kiti tu cha ugavana, kutoka ma MCAs waweze kuchagua viongozi ambao wataweza kuwa waaminifu na pia ambao wataweza kuwaheshimu na kuweza kutekeleza mambo ya maendeleo kulingana na vile
Naam, ukisema kuwa kumekuwa na kama kucheleweshwa kwa kutolewa kwa pesa ambazo kwako wewe ulikuwa unahisi unaweza kuwasaidia haswa walemavu. Je, hilo limechangia kwako wewe kuhama kutoka chama cha Jubilee?
Haikutokana na hilo. Swala ambalo lilifanya niweze kuhama kutoka Jubilee, kumbuka ni wakati kulikuwa na uchaguzi wa mashinani wa Jubilee, na wakati niliona wizi wa kura umezidi sana wakati ule, Nikaona ni hatari sana mimi kuwa katika Jubilee kwa sababu niliona kugojea mpaka wakati tutakuja kuibiwa wakati wa nomination, nikaona si jambo la kuweza kugojea. Na kwa sababu siasa zinabadilika kwa haraka sana katika nchi hii yetu ya Kenya. Vile unaona nilienda KANU, kama ingekuwa wakati mwingine ingekuwa ngumu sana mimi kwenda KANU.
Naam.
Lakini kwa sababu ya vile siasa zimekuwa zikienda kwa mwendo wa kasi sana na kubadilika, watu wamekuwa wakielewa vyama si ndivyo, sio kiongozi. Vyama ni daraja tu ya kuweza mtu kuvuka pande ile ingine.
Naam, asante sana Seneta Paul Njoroge, seneta wa kuteuliwa ambaye anatueleza ni kwa nini anataka kuwa gavana katika kaunti ya Nakuru. Niweza kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Stephen Moreri katika mtandao wa Twitter anasema seneta anatosha kwa sababu anapigania mnyonge, lakini makundi ya walio na ukabila Nakuru hawampi kura. Victor Shivonje anasema mimi ni mkazi wa Njoro, Bwana Paul, wewe kama seneta sijawahi hata kukuona huku jameni, hatujaweza hata kusikia kile ambacho umesaidia. Kiangalia katika nambari yetu ya rafa 22155, kuna mmoja hapa Cyrus kutoka Nakuru anasema hatoshi, manake nimesikia hayo kutoka kwa runinga, kwa hiyo hajafanya kampeni ya kutosha, hata advertisement zake hazijasikika hapa Nakuru mjini. Mwingine hajasema jina lake, lakini anasema nominated Senator Paul Njoroge is unfit to hold public office. Unakubaliana na hilo tukimalizia?
Hilo ni jambo la uongo kabisa. Kwa sababu ninatosha kulingana na vile ninajielewa na vile pia hata wengine wananielewa.
Naam, asante sana Seneta kwa kutupa muda wako na kuja katika studio.
Asante sana.
Ni Seneta Paul Njoroge hapo akisema kuwa anatosha kuwa gavana wa Nakuru, lakini ni nyinyi wananchi wa Nakuru ambao mtaamua kama kweli anatosha.
Asante.
Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara amekuwa ni William Sila. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.